Naomba mlizie tuseme yale ambayo yametuleta kwenye ziara yetu. Hii ziara ni ya kamati ya utekelezaji ya vijana ya mkoa. Tunazunguka kwenye kata 122 za mkoa wa Geita. Kabla ya leo tumeshamaliza kata 28. Kwa hiyo Kakubilo ni kata ya 29. Tutakuwa tumezibakiza kata 93. CCM oye! Kwa hiyo safari bado ndefu. Kwa hiyo na mazungumzo yetu leo yatakuwa ni mafupi ili tukajenge na uchumi wetu, si ndio jamani? Kwa hiyo tutasema machache sana ili tuweze kuendelea. Jambo la kwanza, tunazunguka kufuatilia na kuhimiza uhai wa chama chetu na jumuiya zake. Uhai wa chama chetu na jumuiya zake. Jambo la pili, tumekuja kuhimiza na kufuatilia fursa za utoaji wa mikopo ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Na jambo la tatu na la mwisho, tunafuatilia na kuhimiza maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, wa Bunge pamoja na madiwani. Hayo ndiyo mambo makuu ambayo yametuleta sisi kwenye ziara yetu. Jambo la kwanza, tunahimiza uhai wa chama na jumuiya zake. Ndugu zangu, hakuna asiyetambua chama kikiwa hai tutaenda kushinda. Msingi wa chama kuwa hai ndio msingi wa kuwapata viongozi walio bora. Na kwenye uhai wa chama na jumuiya zake kuna mambo kadhaa ambayo tunasisitiza. Jambo la kwanza, tunasisitiza vikao. Viongozi wangu, tukaeni vikao vya ngazi yote. Katibu wa chama utakuwa shahidi yangu kwamba kuna maelekezo na mwongozo wa ukaaji wa vikao kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya msingi kwenye shina huku. Tumekuja kuwasisitiza ukaaji wa vikao halali vya kikanuni vya chama na vya kikatiba pamoja na vya dharura inapotokea jambo. Asitokee mtu kujiamulia jambo lake bila kupita kwenye vikao. Lakini pia kuna mambo ambayo yanatokea, watu wanaenda kamati ya siasa bila kukaa secretariat. Tumekuja kuwasisitiza vikao halali vya chama vikalike na vifuatwe. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokaa vikao huko tutapata kupanga mipango, tutapata kukubaliana mambo. Kila kitu cha Chama cha Mapinduzi huwa ni kwenye vikao, na tukimaliza vikao tunatoka nje kwa utekelezaji. Ukiona mtu mambo anayazungumza nje ya kikao, huyo sio mwana CCM. CCM oye! Mambo yetu yote yanaishia kwenye nini? Kwenye vikao. Hata kama kuna jambo unaliona limeenda tofauti, pa kulisemea sehemu sahihi ni kwenye vikao. Na sisi tumeona juzi kwenye baadhi ya mitandao viongozi wetu wanaenda kutukanana kwenye majukwaa, wanaenda kuwasema viongozi kwenye majukwaa. Huo sio utaratibu wa chama chetu. Chama chetu, kama kuna jambo unaona limeenda sivyo sahihi, njoo lisemee kwenye nini? Kwenye vikao. Na tumeshuhudia kuna baadhi ya viongozi wakubwa sana wamefikia hadi hatua ya kuwatukana viongozi wetu. Huo sio utaratibu wa chama chetu. Na sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa tunasema unapoona jambo lolote mwana CCM yoyote, sehemu sahihi ya kwenda kusemea ni kwenye vikao halali vya chama. Kwani kuna vikao vinavyotambulika, kuna kamati za siasa, kuna halmashauri kuu za CCM kwa ngazi yote. Twendeni tukayaseme mambo yetu kwenye vikao. Tuacheni mambo kuyasema kwenye mitandao. CCM oye! Mitandao hii ya kijamii itatuvuruga tukitumia vibaya. Tuacheni wana CCM kutumia mitandao ya kijamii kuyasema mambo ya chama chetu. Mambo ya chama chetu yatasemwa kwenye vikao, na hasa vijana wenzangu. Imezuka mambo ya kuyapeleka mambo ya chama kwenye magrupu, kwenye mitandao, na inapelekea baadhi ya viongozi wa CCM kutafuta wananchi na vijana wengine kwenda kusema na kuwatukana viongozi wetu kwenye magrupu. Mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa, siungani na hao vijana, siungani na viongozi wa namna hiyo. Mambo ya chama chetu yatasema kwenye nini? Kwenye vikao. CCM oye! Wala hayatasemwa kwenye vijiwe. CCM oye! Tuacheni mambo ya chama kuyasema kwenye vijiwe. Mambo ya chama yatasemwa kwenye vikao. CCM oye! Kwa hiyo tunapotoka hapa, viongozi wenzangu, twendeni tukakijenge chama chetu. Twendeni tukakae vikao. Vikao vitakijenga chama chetu. Mnashuhudia viongozi wa kitaifa Kila baada ya muda mfupi ni vikao. Viongozi wa mkoa wanakaa vikao, hivyo tunawataka hata viongozi wa huku chini tukaeni vikao. CCM oye! Mimi nashukuru hivi juzi katibu wa CCM wa wilaya amepita, ninaamini kawasisitiza haya. Huu ni msimamo wa Chama cha Mapinduzi, tukaeni vikao, tuweke utaratibu. Mabalozi wetu wa CCM ndio wanaishi na wananchi walio wengi. Ni lini tunaweka nafasi Mheshimiwa Diwani wachukue mabalozi wapeleke kwenye miradi, wakirudi wataenda kuwaambia wananchi ambao wanaishi nao kwamba serikali ya CCM imeleta miradi hii na imefanya, na Daktari Samia Suluhu Hassan kafanya. Mimi na nyie mashahidi, ndugu zangu, huko nyuma tulikuwa hatuwezi kupata pesa milioni 500 kwa wakati mmoja kujenga shule. Ilikuwa tunavutana tuchangishane kuuza kuku, watu wauze mahindi, mananasi yauzwe sana, ili upate mchango wa kwenda kuchangia shule ijengwe. Lakini kwa wakati huu Daktari Samia Suluhu Hassan analeta pesa. Tumeshuhudia hapa Mheshimiwa Diwani ametuambia milioni 450 zimeletwa, kituo cha afya kimejengwa Kakubilo. Kipo hakipo? Tunawaambia wananchi wetu, tusipowaambia watakuja wale waongo, na kwetu wapo. Na Mheshimiwa Diwani sema watakuja. Ndio maana unasema kwamba wanasema haujafanya kwa sababu hamsemi. Twendeni tukawaambie wananchi wetu kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta milioni 450, kituo cha afya kimejengwa. CCM oye! Twendeni tukawaambie, twendeni tuwaambie wananchi. Mheshimiwa Diwani katuambia mbunge wetu kwenye senta zote kubwa kaleta taa, hata biashara zinafanyika usiku. CCM oye! Kwa tumekuja kuambia viongozi wetu wa CCM ili chama kiwe hai, twendeni tukafanye vikao, tukafanye ziara, tuwaambie wananchi wetu waendelee kukiamini chama chetu.